Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Kaskazini Mix? Hii ni Kaskazini Mix. Ni sehemu pekee kabisa inayokuletea exclusive interview na update zote zinazoendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Uko nami mtangazaji wako wa kuitwa Dream Masters Clever. Behind the camera niko na mwanangu wa nguvu kabisa wa kuitwa Devi. Amehusika vizuri leo kuning'arisha kwenye screen yako unaoniona, au sio? Usiache basi kututembelea kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Tunatumia kwa jina moja tu la Kaskazini Mix. Leo na update kutoka kwa Omary Nyembo, Ommy Dimpoz, Pose kwa Pose. Siku ya jana nilikuwa napitia pitia kwenye YouTube channel nikaona da, Ommy Dimpoz amedondosha kichupa na kichupa kimekuwa cha kibaba sana. Chini ya Rockstar, Alikiba ndo kiongozi, umedondoshwa mzigo hapa siku ya jana, nikasema da, sio kesi na mimi nikusogezee. Ngoma imefanyika na Yogo, nikasema sio mbaya sana nikimtafuta Ommy Dimpoz. Kila jitihada nilizozifanya siku ya jana nikakosa kumpata Ommy Dimpoz. Nikasema leo haina gumu sana nimcheki Yogo the Beat ili niweze kupiga naye mastori. Yogo, mambo vipi mzee?
Pale niaje tu.
Shwari shwari bana, za kushinda mzee baba.
Mungu anifanyia pesa, niaje tu.
Ah, nashukuru Mungu bwana. Hongera sana, hongera sana, tumeona mzigo wa Ommy Dimpoz umekuwa mkubwa sana mzee.
Nashukuru sana, nashukuru sana kwa hilo.
Sawa sawa. Hapo naongea na Kaskazini Mix Online TV na mimi ni mtangazaji wako Maka Famu wa Fundi hapa. Tumekupigia live hapa, tunafanya mahojiano na wewe juu ya ile nyimbo ya Ommy Dimpoz aliyoifanya siku ya jana.
Ah, ndio. Ah, ndio na
Ndio. Maandalizi ya ile nyimbo ilikuwaje mkuu?
maandalizi kivipi labda?
Yaani studio time nini, maana tunafahamu Ommy Dimpoz alikuwa kwenye matibabu nchini South Africa na watu wengi walikuwa wanajua sasa hivi hawezi tena kuimba kutokana na sauti yake na mazingira ambayo yeye alikuwa amefanyiwa matibabu. Lakini tumeona umefanya naye ngoma na ngoma imekuwa kubwa sana. Maandalizi yalikuwaje kwenye kufanya audio?
Maandalizi ni tulikuwa tayari tuna content ya aina gani ya wimbo ambao tunatakiwa kutoa.
Ndio.
Ya kwa ilikuwa imebaki ni maandalizi tu ya kufanya instrument moja kwa moja. Kwa hiyo ikawa ni rahisi sana kwa sababu tayari tulikuwa tunajua ni nini ambacho tunaenda kufanya. Kwa hiyo haikuniwa vigumu sana mimi kuandaa instrument. Kwa hiyo na urahisi zaidi ulikuja ni kwa sababu tulikuwa tuna wazo ambalo lilikuwa linalenga kitu fulani. Kwa hiyo akanipa muda kidogo mimi wa kupiga beat, na baada ya kumaliza kupiga beat ikawa ni rahisi hata yeye kuja kurekodi.
Sawa sawa, labda hakukuwa na shida yoyote ya Ommy kupata kutoa sauti kwa shida labda, maana tunajua kwamba alifanyiwa upasuaji wa koo, labda kukupa shida yoyote ya kwenye sauti.
Changamoto ilikuwepo kwenye kurekodi kwa sababu alikuwa bado hayuko sawa, alikuwa ni kama ametoka wiki kutoka South Africa, ametoka kwenye operation, na kwa alikuwa hayuko sawa vile kama inavyosemekana labda. Kwa ikatokea sasa wakati na session sometime alikuwa anashinda kurekodi kutokana na kwa bado alikuwa liko sawa, sometimes sauti inakata, sometimes sauti inakwaruza, yaani changamoto zilikuwa nyingi kwa swala la urekodi. Sometimes pia anakuwa anashinda kupumua vizuri kutokana na hali ya hewa labda ya Tanzania labda na hivyo. Kwa hiyo changamoto zilikuwa ziko nyingi kwenye swala hivyo, na ndio maana tunarekodi kama almost nyimbo mwezi mzima, tuna kila siku tunarekodi kipande kidogo kidogo mpaka tunamaliza verse zote.
Kwa hiyo ile nyimbo ilichukua mwezi mzima kurekodi.
Ilichukua muda kufanya hivyo mpaka kuimarika. Na ile vitu tulikuwa tunarekodi studio za kutokana labda na unajua studio zetu ni ndogo za huku Afrika, studio zetu ni ndogo, kwa hiyo na lazima sasa tupate sehemu ambayo ina nafasi, ndio wakati tukabeba vifaa naenda kurekodi hapo kwake pale pale, tukabeba mobile studio yangu, ndio naenda kurekodi pale pale kwake sebuleni na kaa hivyo.
Sawa sawa. Kwa hiyo ile nyimbo haikufanyika kwenye studio yako, ilienda kufanyika kwa Ommy Dimpoz.
Ile nyimbo tumeifanya studio kwangu, lakini setting na vitu vingine kurekodia tena nani progress zingine za kuendelea kurekodi vitu vingine tulishindwa kuvimalizia kwangu. Hivi tu nikaa nabeba vifaa naenda kurekodia sebuleni kwake pale. Kwa hiyo setup nzima nilikuwa nafunga sebuleni kwake na tunaendelea kufanya recording.
Sawa sawa, wewe kama producer ambao umefanya ile nyimbo na sasa hivi inaonekana mapokezi yamekuwa makubwa sana na nimeona nyimbo imekuwa kubwa sana YouTube, watu kote wameipost na wasanii wengine wameipost. Umejisikiaje labda kwa sababu umemfanyia msanii ambao watu wengi pia walikuwa wanaendelea kumwombea arudi kwenye game? Kwa wewe kama producer unalipokeaje hilo?
Wimbo umeongeza nafasi ya kufahamika kwenye tasnia ya muziki labda nyumbani na nje ya nyumbani. Sababu ni wimbo ambao almost nadhani watu wengi walikuwa wanategemea sana kumsikia Ommy Dimpoz, sio ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, wanategemea kusikia kama anaweza kuimba.
Ya muziki niko hivyo, lakini baada ya wimbo huu kutoka wameweza kugundua extra kitu, something extra ambacho niko nacho kwenye maisha yangu ya muziki ambacho watu wengi walikuwa hawajui. Kwa hiyo nime experience vitu vingi, yani vitu vingi sana nimeweza ku experience kwenye tangia nimeutoa huu wimbo. Yani nimepata comments nyingi sana, hata ambao walikuwa waniamini, sasa naona vitu kwa hiyo trust yao imerejea kwao hivyo.
Sawa, Iyogo, mimi nilikuwa nataka tuzungumzie kwenye ule operation wa Ommy Dimpoz kufanyiwa kwenye upande wa koo. Labda kwa wewe producer ambao umekaa muda mrefu kidogo kwenye industry ya bongo, yani kwenye kurekodi nyimbo. Wewe kwa upande wako labda Ommy Dimpoz kufanya ile nyimbo kwa upande wako unampa labda asilimia ngapi labda kwa mtu ambaye amejitahidi sana, kwa sababu unajua mtu ukishafanyiwa operation ya koo ukaingia studio ukafanya kitu kama kile, kiukweli kidogo kinasikitisha pia, hata mimi mwenyewe moyo wangu umenigusa sana.
100. Mimi nampa 100%. Nampa 100% kwa sababu it's not easy bro kutoka kwenye operation ya koo alafu kuja tena uanze kuimba bro. So kitu rahisi hiyo.
Na alivyo
Kitu rahisi kikubwa sana kwa sababu yani mpaka kumaliza kurekodi vocal ilikuwa ni changamoto sana. Ndio maana kwamba nimpa 100% kwa sababu kwangu ni kama shujaa ambaye hawezi kushindwa kueleweka kwenye maisha yangu, kwa sababu nimeona zile struggle ambayo amepitia kwanza hospitali mpaka amefanya operation, nimeona struggle ambayo yeye alipokuwa na struggle kuepukana na maneno ya mtandaoni, fedhea za mashabiki za timu pinzani, labda unajua mziki una matimu kwa watu wengine, maneno machafu, watu wengine kumzushia kifo, mpaka kufikia hatua kuja kurekodi wimbo na wimbo kutoka. Kwa hiyo wimbo ambao ulikuwa una hasira, una huzuni, una vitu vingi ndani. Kwa kwangu ni wimbo mkubwa na kwangu mimi nampa 100%. Ni mtu muhimu sana kwenye tasnia yetu ya muziki na kufanya kwa kile ambacho anakifanya kina make sense sana.
Tumeona mwanzo kabisa alivyotoka kwenye operation sauti yake ilikuwa ni nyembamba sana, lakini tunaona Iyogo sasa hivi amerekodi nyimbo, sauti ya Ommy Dimpoz tumeona imerudi kama ile ya mwanzo. Ulifanya vitu gani labda kwenye mixing labda?
Kwa sababu mimi nimeanza, kabla mimi sijaanza kupiga beat na msikiliza Ommy Dimpoz. Kwa najua taste ya muziki wa Ommy Dimpoz. Na mpaka nimeanza kufanya kazi ya kama as a official producer, Ommy Dimpoz mimi nimemkuta. Kwanza nilipopata fursa ya kufanya kazi na Dimpoz nilikuwa tayari najua naenda kudili na msanii wa design gani moja kwa moja. Kwa hiyo haikunipa tabu kuendelea kufanya naye kazi, na nikajua kabisa hata nikitaka kwenda kufanya recording naye najua nitatumia aina gani ya setting ili kupata maudhui ya wimbo ule ambao maudhui ya vile sauti ya Dimpoz inatakiwa kusikika. Kwa haiku ilinipa ugumu kidogo kupata wazo, yani ilinipa ugumu kulifikia wazo, lakini tayari nilikuwa niko na wazo. Kwa pia haikunipa ugumu sana kwa sababu tayari nilikuwa na content kichwani kwangu.
Sawa, kipindi unarekodi labda vision yako kipindi uko studio, ulihisi nyimbo itakuwa kubwa kama sasa hivi ilivyokuwa kubwa?
So, sisi tulikuwa tuna wazo kabla hata, yani tulikuwa tuna wazo kabisa wimbo utakuja kuwa mkubwa, kwa sababu tayari tuna sababu ya kufanya wimbo kufanya kuwa mkubwa. Kwa tulichofanya ni kutimiza ndoto ya kufanya wimbo uwe mkubwa. That's it.
Sawa sawa. Alikiba pia alikuwepo studio siku ambayo Ommy Dimpoz anakuja kuanza kurekodi, alikuja na Alikiba?
Alikuja.
Sawa sawa. Tutegemee project ipi labda sasa hivi itakuja na wewe na Ommy Dimpoz nyingine? Tukiachana na hii sasa hivi ni wewe.
Let's see. Hata kama mimi nimefanya nyimbo na Dimpoz, hamna mtu anajua kama nimefanya nyimbo na Dimpoz. Hakuna aliyekuwa anajua, kwa sababu ni nyimbo ambayo tumefanya mwaka jana almost mwezi wa 10 jana.
Mwaka jana mwezi wa 10 ndio ilifanyika hii nyimbo.
Na kitu kama mwezi wa 10 mpaka mwezi wa 12 hapo kati ya kitu kama hicho.
Sawa sawa.
Yaani kwenye mwaka jana hivyo. Kwa hiyo tulikuwa tushaifanya nyimbo ambayo yani iko hapo, yani iko hapo. Maksud kwenye mwezi wa 10, mwezi wa 11 tulikuwa tumefanya hiyo. Na ulikuwa tayari uko ndani. Kile ambacho tumetoka kwenye kufanya operation hapa. Kwa hiyo nitangia juzi mwezi wa 10, 11, 12 wa kwanza mpaka huu wa pili. Ni miezi almost 4 5. Lakini nobody knows kama nimefanya kazi na Dimpoz, nimefanya kazi na msanii yote. Kwa sababu mimi si expose maisha yangu ya biashara kwa watu wengine. Kwanza kutaka mimi na picha soda na Dimpoz au na nani na mtu mwingine, sina hizo picha. Ndio maana mimi mtu ana cover tu. Ndio maana nasemaga pamebaki padogo.
Sawa.
Means kwamba anytime from now tunaweza tukafanya tukafikia lengo. Tukatoa dude nyingine. Kwa tuheshimu tu pale pale palipokuwa kwamba pamebaki padogo.
Sawa sawa. Tumeona Steve Nyerere akijaribu kuzungumzia hali ya Ommy Dimpoz kuwa hawezi tena kuimba. Watu wengine walicomment vibaya, wengine walisikitika sana. Wewe kama producer Iyogo, ile swala kama uliliona, ulilichukuliaje labda mtu kama Steve Nyerere kumzungumzia Ommy Dimpoz kuwa hawezi tena kuimba?
Hii ni nchi huru, kila mtu ana ruhusa kuzungumza kile ambacho anapaswa kuzungumza, lakini jifunze kucontrol mdomo wako na hicho ambacho nakizungumza. Kinaweza kuwa kikaa kizuri, lakini kinaweza kikaenda kuharibu strategy na maisha ya mtu mwingine kabisa. Tumefunzwa kuwapa moyo wale ambao wanapata matatizo, sio kuwakatisha tamaa. Kwa kilichotokea, mimi sitaki kumzungumzia Steve Nyerere kwa sababu sina mahusiano naye na sijuani naye na sijaweza kumuona kwa macho. Kwa sitaki kulizungumza hilo, lakini ninachozungumza ni kwamba ni lazima tujifunze kuzungumza kauli ambazo zitaishi kwenye masikio ya watu, kwenye vichwa vya watu, kwamba babangu alishawahi kuzungumza kauli ambayo iliweza kutengeneza mioyo ya watu na kufikia malengo, lakini sio babangu alitumika kama pigo la kuumiza mioyo ya watu wengine. Imagine tukipata watu kama yeye 10 au 100 duniani na wangekuwa na nguvu kama waliokuwa nao yeye, oh, nazungumza hivyo, do you think tungekuwa tunapoteza ndugu zetu na marafiki zetu wangapi kwa kukata tamaa? Tungekuwa tumepoteza watu wengi sana. Kwa hiyo jifunze kukitunza sana kinywa chako na kile ambacho unakizungumza. That's the first thing.
Sawa sawa. Iyogo, mimi nashukuru sana kwa time yako mzee baba. Pia tunaendelea kuendelea kusubiri kazi zako zingine ambazo unaendelea kuzifanya hapo studio tuweze kuona ziwe kubwa zaidi ya hii ambayo tumeipata Ommy Dimpoz. Tunasubiria sana wana wa Kaskazini.
Pamebaki padogo.
Pamebaki padogo sana. Huyo ni Iyogo, anasema pamebaki padogo sana kuendelea kutoa kazi kubwa ambazo zitawafikia Watanzania hivi karibuni. Iyogo, nashukuru sana kwa time yako mkuu.
Bwahane, pamebaki padogo.
Sawa, nashukuru sana kwa time yako mzee.
Haya.
Kama hujaicheki nenda kwenye YouTube ya Ommy Dimpoz pale, nenda ukacheki nayo. Mimi kama mimi binafsi nimeicheki, nimeiona iko poa sana. Usiache basi kutufuatilia wana wa Kaskazini Mix, kwa sababu ndio sehemu pekee kabisa tulivu inayokuletea exclusive interview na update zote za kijanja zinazoendelea kutrend katika mitandao ya kijamii. Nakwambiaje babu, usisepe,